Tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwa zoezi ambalo limeanza la udahili kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu, na RITA ni mdau mkuu wa bodi ya mikopo kwa maana kwamba tunatoa hati za vizazi na vifo ambavyo ni vigezo muhimu katika upatikanaji wa mikopo. Na ili kuweza mtu aweze kustahili kupata mkopo anatakiwa kuambatanisha cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo kwa wale ambao hawana wazazi, lakini kabla hajaweza kuwasilisha katika bodi ya mikopo, hizo nyaraka zinapaswa kuhakikiwa na RITA, na ndio maana tuko hapa. Na jukumu hilo ni jukumu la kisheria ili kutoa kwa watu ambao wanastahili na wale ambao hawastahili, ambao wana nyaraka ambazo sio halali wasiweze kupata mkopo. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwa ofisi zetu. Shughuli za usajili zinafanyika makao makuu ya ofisi ambayo ni RITA makao makuu Dar es Salaam, lakini katika wilaya zote za Tanzania bara. Kwa hiyo shughuli za usajili wa vizazi na vifo zinafanyika hapo na pia uhakiki. Utaratibu tuliojiwekea ili kurahisisha hili zoezi ni waombaji kuleta nakala ya cheti cha kuzaliwa au cha kifo pamoja na risiti ambayo imelipiwa kiasi cha shilingi 3,000 kwa ajili ya uhakiki. Tumeweka kwa makao makuu, tumeweka dawati la kuhudumia waombaji au wanafunzi ambao wanatarajia kuomba mikopo bodi ya mikopo. Lakini taarifa hizi pia tumepeleka kwenye ofisi zetu za wilaya ambako shughuli za usajili zinafanyika katika ofisi ya katibu tawala wa wilaya, ili pia kwa wale ambao hawawezi kufika makao makuu waweze kufanya uhakiki katika ofisi hizo katika ngazi za wilaya. Lakini pia tumefungua account ya email kwa ajili ya kurahisisha waombaji ambao watatumia mtandao ili kuweza kuomba uhakiki wa nyaraka zao ambayo ni uhakiki@rita.go.tz. Utaratibu wa kuwasilisha nyaraka ni ule ule, ni nakala ya cheti cha kuzaliwa na risiti ambayo itakuwa imelipiwa kiasi cha shilingi 3,000, na akaunti ya malipo inaitwa Administrator General Collection Account namba 2061 000 9881 NMB, kwenye benki ya NMB. Kwa hiyo malipo yatafanyika hapo, na sisi tumeteua timu maalum kwa ajili ya kuhudumia waombaji ili tuweze kwenda na muda ambao wenzetu wameupanga. Lakini baada ya hapo nitoe angalizo kwamba kuna waombaji ambao wanadanganya hasa kwenye eneo la vifo, kwa sababu bodi iliweka kigezo kimojawapo kwamba wale yatima ambao hawajiwezi waweze kuhudumiwa mikopo waweze kusoma, lakini kuna wajanja ambao wanatumia hiyo haki ambayo hawastahili kwa kutoa taarifa za uongo kwa kuua wazazi wao ili waweze kupata mikopo. Na niseme tu kwamba ni kutoa taarifa za uongo ni kosa la kijinai, na ukibainika RITA itatoa taarifa Kwenye vyombo vya dola ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini pia kuna wale ambao wanadanganywa, kuna mawakala ambao wanajishughulisha na utoaji vyeti ambavyo sio vyeti vya RITA na wanaviwasilisha kwenye bodi kwa ajili ya kupata mikopo. Hao pia kupitia uhakiki tunabaini hivyo vyeti kwamba sio halali, na wale pia tunawapeleka kwenye vyombo vya dola ili waweze kushughulikia. Kwa hiyo ni washauri au ni wasihi waombaji wote kufuata taratibu na kwenda kwenye ofisi ambazo zinatambulika na serikali. Pia kwa wale waombaji ambao hawana vyeti, basi pia waende kwenye ofisi zetu zinazotambulika katika Tanzania bara. Kwa wale ambao ni wa Zanzibar waende pia kwa ofisi ya mrajisi Zanzibar waweze kuhakiki au kupata vyeti vya kuzaliwa kule. Ofisi ya RITA inashughulika kwa matukio yale yanayotokea Tanzania bara tu.